Ni wakati sasa kwenu wanaume kubadili mienendo na kufika katika vituo vya afya kujua hali yenu. Je, wajua hali yako? Ni swali balagha. Tukisonga mbele ni kuwa huku mizozo ikiendelea kushuhudiwa kuhusu swala la michango ya kifedha kanisani kutoka kwa wanasiasa, viongozi wa kanisa la St Crispin ACK mjini Bungoma wamepiga teke misimamo ya maaskofu na viongozi wengine wa kidini na kupokea shilingi milioni kutoka kwa Rais William Ruto. Anavyoarifu Quinto Wafula, Gavana Lusaka aliyewasilisha pesa hizo kwa askofu amesema kuwa pesa hizo si mchango.
Kwa kile kinachoonekana kama mapokezi ya mchango kutoka kwa wanasiasa,
Bishop amesema hatarudisha hii.
mapema leo askofu wa kanisa la Kianglikana la St Crispin mjini Bungoma alipokea kitita cha shilingi milioni 5 kutoka kwa Rais William Ruto, mchango uliowasilishwa na gavana wa Bungoma Ken Lusaka.
Mimi niliambiwa tayari zikiingia nirudishe, lakini nikawaambia nitawaita mkutano ili tuone vile tutarudisha, lakini zile tunarudisha tunachanga.
Septemba mwaka huu, Rais Ruto alipohudhuria ibada kanisani humo, alitoa ahadi kwa kanisa kuwa angetoa mchango wake wa mavuno punde tu baada yake kuvuna shambani mwake.
So kwa ile mahindi nimepanga na Mungu, na nimepanda na Mungu amenibarikia. Niko na mahindi kiasi hapo nyumbani. So kwa hiyo mavuno yenu nitawatumia mifugo 1,000 ya mahindi. Nasikia?
Licha ya hatua ya makanisa kadhaa kujitokeza hivi majuzi na kukashifu viongozi wa kisiasa na hata kuapa hadharani kutokubali michango kutoka kwa wanasiasa, hili halikumzuia rais kulipa ahadi yake.
Mimi nimetumwa na Mheshimiwa Rais na shilingi milioni 5, 5 million. Iko wapi? Leta, leta, leta. I hope haitarudishwa. Leta tuone.
Wakati wa ibada hiyo, askofu wa kanisa hilo George Mechumo ameomba Wakenya kuwapa viongozi waliochaguliwa muda wa kufanya kazi, wakati huo huo akitaja haja ya uwiano katika taifa zima.
Yule ambaye yuko nje na anatamani kuingia kwa serikali asitumie sisi kanisa kufanya siasa. Yeye afanye tu opposition politics.
Quinto Wafula, TV47.